Ashukuriwe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, anaendelea kutupa kibali mpaka hivi leo tunaendelea kuwa salama, licha ya kwamba changamoto ni nyingi, na tumeanza kusikia kila kona ya dunia kunaanza kuwa na mizozo na maandamano ambayo yanapinga uwepo wa Marekani ama NATO katika nchi zao, ikihitaji NATO ipate kuondoka na kurudi Marekani, NATO ikawepo huko Marekani na sio katika nchi za watu, hasa huku kwetu pia Afrika tumeona mizozo inaendelea kuwa mingi sana kutokana na uwepo wa NATO katika nchi zetu hizi za Afrika. Tumeona mzozo wa pale Kongo unaendelea kuwa mkubwa siku hadi siku, na hatua iliyofikia mpaka Ujerumani kuonekana ikituma silaha katika vikosi vya M23 au wakiwa ni waasi nchini DRC Congo, na imeonekana ndege yao kabla haijafika katika maeneo ambayo waasi hao wanakaa ili kuipatia silaha, imepata ajali na vikosi vya DRC na Umoja wa Afrika vilipofanya uchunguzi vikagundua ya kwamba ndege hiyo ilikuwa imesafirisha silaha na imepata ajali. Ina maana mzozo huu wa DRC, Ujerumani inahusika kwa ukaribu zaidi, lakini pia na NATO ikiendelea kufadhili waasi hao pande zote za dunia kuhakikisha dunia haikaliki pasipo Marekani. Tumeona pia Marekani anaendelea kutaka kuwa kiranja wa ulimwengu wote, na hivyo tunaendelea kuona mizozo mbalimbali duniani kote, mwanzilishi mkubwa akiwa ni NATO. Unadhani nini kitatokea iwapo nchi kubwa duniani zikiamua kujibu mapigo, iwapo Urusi itaamua kuishambulia Ukraine kwa kutumia nyuklia? Nadhani hiyo pia itakuwa ni vita ya nyuklia ambapo mataifa ya magharibi yataangamizana yenyewe kwa yenyewe. Acha manyang'au wamalizane, kwa maana walizoea kuifanya Afrika ni shamba la bibi, na kuendelea kuwatesa wa Afrika na kuwaminya katika mifumo mbalimbali, ikiwemo kuwaletea dini na kuingiza vitu vyao ambavyo wanavijua wao katika dini, huku wao wakiendelea kusombelea madini. Naam. Karibu sana, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Unadhani nini tageti kubwa haswa ya Marekani katika nchi za Afrika? Unadhani nini kinafanya Marekani yasiache Afrika ijiongoze yenyewe? Unadhani kwa nini Marekani anaendelea kufadhili migogoro mbalimbali duniani? Unadhani ni kwa nini Marekani ameendelea kuwa kikwazo kwa serikali nyingi duniani? Acha nikusaidie kwa kujibu kwamba Marekani ana maslahi, hafanyi vita pasipo kuwa na maslahi ndani yake. Tunaona migogoro ambayo inaendelea, kwa mfano huo mgogoro wa Kongo, Marekani anaendelea kupeleka silaha, lakini pia yeye ameendelea kujibebea madini. Yaani yeye anakuwa huru, alafu wewe Mwafrika unakuwa mtumwa katika nchi yako, na huku ukiendelea kuwashambulia Waafrika wenzako na kuangamiza kwa silaha nzito nzito za Marekani, na Marekani anaendelea kukuibia wewe mali zako, huku akiendelea kukuchochea zaidi uendelee kuangamizana na adui yako, ikiwa pia kwa adui yako na kwenyewe pia anapeleka vifaa ili muendelee kushambuliana tu, na yeye aendelee kukusanya mali ikiwemo madini na vitu vingine mbalimbali vya maslahi kwake Marekani. Marekani hajawahi kuingia kwenye mzozo kwenye nchi ambazo hazina kitu chochote. Unapoona vita haviishi, jua kabisa kuna uraji. Ndio maana Marekani ameendelea kuwa kikwazo sehemu mbalimbali. Na Marekani tageti yake kubwa ameona ya kwamba kwa Afrika ili iweze kujiongoza na kutajirika na kuwa bara ambalo lina maendeleo zaidi ni Kongo. Hivyo ndio maana unaona Kongo siku zote vita haiishi, wanapigana wenyewe kwa wenyewe pale kwa sababu kuna madini, kuna vitu mbalimbali pale. Ndio maana Marekani haachi wala hakomi kusitisha vita pale. Ndio maana unaona Ujerumani anapeleka silaha kwa waasi wa M23. Hiyo ni kwamba Ujerumani na Marekani ni taifa tu ambalo yani ni kama ni kibaraka tu wa Marekani. Kwa maana hiyo ni njama za Marekani. Kwa ukubwa wa taifa la Kongo na mali zilizopo Kongo, Afrika nzima inaweza kulishwa na Kongo pasipo kuhangaika wala kuombaomba misaada na mikopo kwa mabara ya huko Ulaya ikiwemo Marekani. Afrika ikikomboa Kongo kutoka kwa Marekani, hakika Afrika nzima itakuwa Pata amani na uhuru wa kweli, kwa maana Kongo pekee ndiyo taifa lenyewe kubwa ambalo lina mali, lina mafuta, lina gesi, lina kila kitu, yani utajiri wote uko pale Kongo. Ndio maana Marekani anaendelea kuwapo pale na kuhakikisha kwamba amani haipatikani, na ndio maana tunaona silaha zinaendelea kupatikana kwa waasi zikishambulia serikali ya Kongo. Na safari hii tunaona Afrika imeanza angalau kidogo inajitambua baada ya kuona Marekani si rafiki wa kudumu, hana urafiki na mtu yoyote. Ukiona Marekani analeta urafiki kwako, ujue kwamba una kitu naye Marekani anakuja kwa sababu ya hicho kitu. Lakini Marekani hainaga undugu na Mwafrika, mtu mweusi, ndio maana ikamtengenezea historia kwamba Mwafrika ni nyani tu. Marekani inahitaji mali na vitu mbalimbali ikiwemo madini kutoka kwa Afrika na kutufanya kama shamba la bibi. Nilipoona majeshi ya Umoja wa Afrika yakiingilia kati mgogoro wa Kongo, ndipo nikaamini kuna tumaini jipya linaweza kuwepo kwa Kongo kupata uhuru, kwa maana Kongo imeshindwa kupata uhuru kwa muda mrefu. Tumeona majeshi ya Umoja wa Mataifa yakiendelea kumiminika pale, lakini hakuna kinachoendelea zaidi ya mali kuendelea kuibiwa na mgogoro kuendelea kuwa mkubwa zaidi. Hivi sasa tumeona pia majeshi ya Umoja wa Mataifa yameanza kufukuzwa huko Kongo na majeshi ya Afrika yameanza kusimama imara kuhakikisha Kongo inakombolewa, kwa maana Wamarekani wameshindwa. Hivyo tutumie juhudi zetu sisi wenyewe wa Afrika, tuelewane sisi kwa sisi katika kuhakikisha nchi zetu zinaendelea kuwa na amani na sisi tunaendelea kuwa na amani na mataifa yetu, tukiacha hawa manyang'au waendelee kumalizana huko kwao, watuache sisi kama tulivyo huku kwetu Afrika. Afrika inajiweza pasipo Marekani, Afrika inajiweza pasipo Mrusi, Afrika inajiweza pasipo taifa lolote kuisaidia. Afrika imejitosheleza kwa maana ina kila kitu, ikiwemo madini, mafuta, mazao, ardhi yenye rutuba. Mungu atupe nini Afrika? Mungu atupe nini Afrika? Wa Afrika tunatakiwa kuitengeneza amani yetu sisi wenyewe. Wa Afrika tunatakiwa kutengeneza mapatano yetu sisi wenyewe. Wa Afrika tunapaswa kuisimamia sheria yetu sisi wenyewe. Wa Afrika tunapaswa kuungana na kuhakikisha Mwafrika mwenzetu yoyote apati shida, anatakiwa aishi vizuri. Mbona Wamarekani wanaweza, wanalindana wao kwa wao, sisi wa Afrika tumerogwa na nani? Mungu atusaidie wa Afrika, maana tunazidi kufarakanishwa na sisi tunaendelea kuchukiana sisi kwa sisi, wakati wenzetu wanaendelea kuishi kwa amani na mshikamano, lakini inashangaza sana kuona sisi wa Afrika ndo tunakuwa vinara wa kugombana mara kwa mara. China imeendelea kuwa taifa kubwa sana duniani kutokana na kwamba imeipinga NATO, imeipinga Ulaya na imeamua kufuata mifumo yao wenyewe. Tumeona pia Korea imeachana na mambo ya Ulaya, ndio maana imefika pale, lakini pia tumeona Urusi inajiendesha yenyewe, ndio maana imefika pale. Na sisi wa Afrika tukijiendesha kama Waafrika, tukiamini kwamba kila jambo zuri kwa Waafrika litaanzishwa na Waafrika, hakika Waafrika tunaweza kutoka mikononi mwa Wamarekani na NATO, nasi tukajitegemea na kuanzisha kila jambo ambalo ni la kwetu sisi wa Afrika kwa manufaa yetu na kwa faida yetu na kwa vizazi vyetu vijavyo. Mwenyezi Mungu atusaidie wa Afrika, kwa maana sisi ndio tumekuwa majaribio ya kila aina ya maradhi yanayotengenezwa na Wamarekani na mataifa ya huko.
Ashukuriwe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, anayeendelea kutupa kibali mpaka hivi leo tunaendelea kuwa salama, licha ya kwamba changamoto ni nyingi, na tumeanza kusikia kila kona ya dunia kunaanza kuwa na mizozo na maandamano ambayo yanapinga uwepo wa Marekani ama NATO katika nchi zao, ikihitaji NATO ipate kuondoka na kurudi Marekani, NATO ikawepo huko Marekani na sio katika nchi za watu, hasa huku kwetu pia Afrika tumeona mizozo inaendelea kuwa mingi sana kutokana na uwepo wa NATO katika nchi zetu hizi za Afrika. Tumeona mzozo wa pale Kongo unaendelea kuwa mkubwa siku hadi siku, na hatua iliyofikia mpaka Ujerumani kuone. Kwa nini Ujerumani iendelee kutuma silaha kwa waasi wa M23 ikiwa Marekani inahitaji Kongo ipate uhuru?
Ndio maana tunasema acha manyang'au wamalizane. Manyang'au watakapomalizana uhuru utapatikana tu, kwa sababu watakuwa wameshalipuana na makombora yao wanaoendelea kuyatengeneza. Walipuane tu ili amani ipatikane, na nchi za Afrika ziendelee kuwa huru, na neema ya Mungu nina uhakika itashukia Afrika, na Waafrika wengi tutapata uhuru, na imani pia viongozi wetu wataendelea kuungana zaidi na kuhakikisha Afrika inakuwa ni taifa lenye nguvu zaidi duniani, kwa sababu manyang'au watakapomalizana wataenda kwenye kufilisika kiuchumi, lakini pia ikibidi watakuwa wameshapotezana kabisa, kiasi kwamba mpaka waje kuifikia Afrika tena itakuwa ni miaka mingi mno, ikiwa na Waafrika tumeamka na kutengeneza dola yetu, hakika na wenyewe watakuwa watumwa wetu na sisi itakuwa ni zamu yetu. Hiyo inaitwa kutesa kwa zamu. Tunaomba tu hii hali ya nchi za Afrika kuendelea kuteseka na kunyanyaswa na mataifa magharibi ikome mara moja, na Waafrika tuamke na sisi tuendeshe nchi zetu na tuendelee kuwa na umoja sawasawa na wao walivyokuwa wanaishi vizuri, ikiwa sisi tunateseka, babu zetu na baba zetu walipokuwa wakiteseka katika utumwa na kutumikishwa na mataifa haya ya wazungu, na sisi pia kama tu litatokea swala la manyang'au kumalizana, na sisi itakuwa ni zamu yetu kutesa kwa zamu, kulia kupokezana, kwa maana kwa muda wote ambao vita itakuwa ikipiganwa ya vita za nyuklia huko kwenye mataifa ya huko duniani huko, kwa maana sisi tunaonekana tuko pembezoni kabisa, ndio maana tunafananishwa na nyani. Wao watakapoendelea na mzozo wao, sisi tutaendelea kuwauzia vyakula na kuendelea kuwa matajiri. Na kama nchi za Afrika zitashtuka zikaanza kuwauzia vyakula kwa madini labda dhahabu ama almasi, hakika tutarudisha madini yetu, na wao pia watarudi tena kwenye umaskini kama tulivyokuwa sisi, na sisi tutakuwa tumeshaunda dola. Hakika maono haya wa Afrika, Mungu atusaidie tuweze kuyafikia. Karibu sana ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali karibu sana, jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, na hapo utakuwa umejiunga moja kwa moja na utakuwa tayari kupata habari zetu, na video zetu zitaendelea kutumwa kwako iwapo tu tumezirusha hapa mtandaoni. Hivyo tunakukaribisha na tunakusii sikiliza kwa umakini na endelea kutupa sapoti hata kwa kushare video zetu. Asante. Mungu zibariki nchi za Afrika, bariki nchi yangu, bariki nchi za kila aliye mweusi hapa barani Afrika, kwa maana tumeishi katika utumwa wa muda mrefu, na tunaomba Mungu shusha amani yako, ikibidi tuepushe na vita hivi vya nyuklia, kwa maana sisi watu weusi havituhusu, bali wao wenyewe wayamalize kama walivyoyaanzisha. Niombe sana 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 viongozi wa Afrika, tusijihusishe katika vita hivi vya manyang'au, tuwaache manyang'au wamalizane, kwa maana walizoea kutumaliza sisi, na sasa wamalizane wao kwa wao, na sisi ni muda wetu wa kutengeneza uchumi wetu na nchi zetu za Afrika. Amen.
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.